Michezo. Niko na Shabani Mpira Pesa na hapa tunakwenda kujifunza kile ambacho kinaendelea hivi sasa kunako klabu yao. Kaka Shabani, uko poa?
Niko poa, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko salama wasalimini, tena mwenye furaha 100% kabisa.
Kwema?
Yes.
Furaha unaipata wapi wakati unateseka huko?
Furaha nayo kwa sababu jana kwanza niwapongeze mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo kwa kujua nini maana ya katiba klabu ya Simba pale tunapopata matatizo. Na ndio maana nimeishika hii. Katiba yetu inasema likitokea shida watu wanakaa vikao kuanzia chini mpaka juu, lakini tajiri kaanza yeye kukaa juu, wengine tutaenda kufuatia baadaye. Nimpongeze Mohamed Dewji kwa kuitisha kile kikao, lakini nimpongeze mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya klabu ya Simba mzee wetu Jaji Mihayo kwa kwenda kwenye kile kikao, lakini nimpongeze Murtaza Ali Mangungu mwenyekiti wa klabu ya Simba kuhudhuria kikao. Kwa hiyo jana wenye viti ambao wanaojielewa wote walienda kukaa kikao na wamepata kitu kilichokuwa bora, na klabu yetu inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia, tutasonga mbele.
Tuanzie hapa kwenye kauli ya Ali Shabani Kamwe. Aliposti baada ya kile kikao akasema kwamba wanaostahili kujadiliwa wanajadili, alafu akaweka vile vimoji vya kucheka.
Kwa sababu anaweka vibonzo, kwa sababu yeye anapenda kuchekesha. Klabu ya Simba ni klabu ambayo inaongozwa kwa taratibu. Viongozi waliokaa jana, viongozi wapo rasmi ambao wanafahamika. Hata huyo walomsema, hata ukienda Lita au ukienda sehemu yote ambayo wanatambua viongozi, huyo sio kiongozi wa Yanga, kaajiriwa muda wote anafukuzwa. Lakini kuna watu wamepigiwa kula, wao ndio wanatambulika. Sasa jana walokuwepo, Murtaza Ali Mangungu tumempigia kula na ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba. Mohamed Dewji Mo ndio mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba. Sawa, mzee Jaji Mihayo na ndio mwenyekiti wa baraza la washauri ya klabu ya Simba. Kwa hiyo wale watu wote ni sahihi ambao wapo hapo kwenye klabu yetu na wamejadili vile vitu vilivyokuwa sahihi. Ndio maana umeniona nimeamka nikiwa na furaha, kwa sababu jana wamekaa wamejadili vitu vya msingi na wamekubaliana vitu vya msingi. Tunaenda kwenye ligi ijayo tukiwa wote tuko salama. Kwa hiyo mimi kwangu sina pressure, lakini kikao kile kisingeenda bila hii katiba.
Katiba ya Simba.
Mimi sio muuni wa kuzungumza vitu vya ovyo ovyo, nimekaa kijiwe cha kahawa. Hapa uko wapi?
Hapa niko tawini.
Kwenye tawi la nini?
Tawi la mpira pesa.
Simba Sports Club. Na ni tawi rasmi. Tunajadili vitu vya kikatiba. Hatujadili kwa sababu ushakunywa kahawa na kashata, unakula uchungu hapo unakula kidogo sukari. Kama wale wahuni walofanya interview jana si lini, wanaongea kwa kulopoka lopoka. Sasa wewe angalia, mwana mshabiki kabisa. Tena yule si mshabiki, si mwanachama. Kwanza alompakadi yule, kama kuna tawi lake limempakadi yule mtu wa ovyo. Hapo yule foreigners.
Yaani hapo unamzungumzia Mnandi sasa.
Si yule aliongea ovyo jana, mimi siongei. Yule kazungumza ovyo kwa sababu haelewi. Tanzania ni nchi ya amani. Mozambiki ni watu wa vita vita. Yule toka Msumbiji kaja kafikia sokoni pale Temeke na wa sokoni, leo na yeye anaiongelea Simba. Simba iongozwi na watu wa sokoni. Simba iongozwi na watu ambao wanalopoka lopoka. Simba mikakati yetu yote iko humu. Atakayekataa iko humu, atakayekubali iko humu. Katiba hii hata kama iwe na mapungufu ndani, lakini ndo katiba waliopitisha wanachama. Rudini tena katika mkutano mkarekebishe.
Lakini kwa Shabani wanasema pia kwamba ukiachana hiyo katiba ambayo wanahitaji ifanyiwe maboresho.
Yeah.
Hata kwenye kikao cha jana wao waliomba mkutano wa dharura, hawajaupata mkutano wa dharura, lakini wanashangaa viongozi wale wale ambao ndio wanaona hawaiendeshi timu vizuri, wanakaa wenyewe wanajadili, wanasema sasa wanajadili kitu gani na washafeli.
Na ndio maana naambia wasome hii. Hii katiba inasema, sawa Wanachama mtajiorozesha. Mkifika idadi hiyo ikidi ya watu 1000 mkipeleka, mtapeleka kwenye kamati tendaji na ambayo ni na ndio bodi. Wao watajadili kama wataona inafaa kuitisha kikao, kama wataona inafaa kupitia hii katiba, watu wataitisha kikao. Jana watu wameanza kupiga kelele na wengi ni mashabiki wanapiga kelele.
Sio wanachama.
Wanachama hawajasema. Wanachama wakisema na wakitaka mkutano wa klabu yao wataitisha mkutano na watu wataenda kujadiliana. Sasa unawasikiliza watu ambao washapewa 200 siku hizi wanajua kuoga, unawapigisha makelele, alafu wewe unasema tisha mkutano. Mkutano wa Simba, Simba ni taasisi. Usitoke kwenye nchi yako ya Msumbiji kama wewe ndo Mnandi wewe foreigner, alafu uiongelee Simba. Kuna Salviano di Nampula kule Mozambiki, nenda kwenye timu yako. Simba ni timu ya Tanzania ambao wanaongozwa kwa katiba. Sawa, asome hii katiba yake. Mtoto mdogo kaja forena anasema ala katiba ya Sunderland ule mavi yake.
Lakini hii katiba wanavyosema kwamba katika wanachama 1000 wanatakiwa pia watie saini zao.
Katiba ya Sunderland yaitwa wapi?
Wakaniambia kwamba ukiachilia mbali hivyo wale ambao hatuwataki ndio tuwapelekee waipitishe.
Kwamba ni katiba ambayo wanahitaji ifanywe marekebisho, inawakandamiza wao wenyewe.
Umtaki wewe, lakini ndio kiongozi kachaguliwa. Leo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya rais wa nchi top wa nchi ambaye yeye amri yake ni sheria, aliyomuita kule sio mwenyekiti wa Simba kule Ikulu Murtaza Ali Mangungu, si ndio mwenyekiti wa Simba?
Alimuita kule, alikuwa mwenyekiti wa Simba.
Ndio serikali inamtambua nani? Sasa wewe Mnandi kahawa anakutambua nani? Unakaa kijiweni unapiga piga makelele, basi unasema oh, mimi kuna simu za nje. Watu wa nje wanafiki, na watu wa nje ndio wanaharibu hawa wanaongea kwenye hii mitandao yenu. Wanatumia vilakilaki vishilingi 50,000, wanaona wanapenda sana Simba. Mimi hao watu wa nje hao wakipiga simu kwangu na watukanaga sana wakija na hizo sheria zao. Watu wa nje wengi anakupigia simu anataka uongee anachotaka yeye. Yaani yeye ndiye anakucontrol. Ndio maana eti anacheka anapokea simu sana za nje, simu za nje mimi nimwambie kwa taarifa yake. Mimi hawezi kupiga. Simu yangu hii hapa hii. Wengi nishawatoa nishai. Yaani mtu anakutumia laki au 50,000 uongee matakwa yake. Mimi klabu nayo na natembea nayo na naiona ilivyo na mwenendo wake. Uniongelee wewe ulokuwa Uingereza. Unaniongelea nini mimi? Ina maana wewe unifundishe mimi ulishe maneno. Wale wote unaona wale wanatumiwa 50,000 bila kina nusu vile kwa sababu ya njaa zao. Mimi watu wa nje wanipigie. Wao wenyewe uliza huko wananijuaje? Simba yuko nje ya Uingereza anajua shida ya Simba ya Tanzania.
Kwa hiyo Shabani hayo anasema kwamba kuna upigaji pale Simba kwenye tajiri akitoa pesa za usajili kama hawa viongozi hapo, kwa maana wakina Murtaza sasa ambaye ndio mwenyekiti, kwenye usajili wakipeleka hizo pesa kuna upigaji unafanyika. Ndio maana Simba kila msimu inaacha wachezaji wengi na inakuwa na kikosi kibovu katika hii misimu minne mfululizo.
Ulivyonioji mwanzo kabisa, nimempongeza Mheshimiwa Mohamed Dewji mwenyekiti wa bodi. Nimempongeza mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya klabu ya Simba Mzee Jaji Mihayo. Nimempongeza Murtaza Ali Mangungu kwa kukutana kutafakari. Wale ndio walioibeba Simba. Wale ndio watupa muongozo wa Simba. Na wao ndio wamekaa jana. Tusubiri majibu yao. Nimepongeza kikao chao tu. Sasa kama wengine hawakithamini kile kikao, huo ni umbumbumbu wao. Mimi nafuata hii, sikiliza hii inawatambua walokaa jana. Hii haimtambui Mnandi kahawa hii. Wala Mnandi kuchubuka mdomo kama lipostiki. Hii inatambua viongozi rasmi.
Kwa hiyo Kashabani unakiri kwamba kuna matatizo kwenye timu yenu, ndio maana jana wakaamua kukaa kikao.
Timu msimu uliopita timu tumepoteza makombe. Hatujabeba kombe hata moja.
Yote.
Ili kutengeneza lazima mkae chini mujadili. Hata familia yako ikitetereka unakaa na mkeo na watoto wako ili mkae mjadili. Lakini hamtoki nje mkaenda katika vijiwe mkaanza kupiga makelele, au ndio ilivyo? Jana Mohamed Dewji kaita kamati yake akiwemo na mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya klabu ya Simba mzee Mihayo, na ikiongoza na Murtaza Mangungu. Kwa nini hawa wanaokunywa kahawa wanaosema wanaopiga kelele mbona hawakuitwa? Alafu nimrekebishe kitu kimoja. Yule Mnandi kuchubuka mdomo kama kapaka lipstiki, nimrekebishe sehemu kimoja. Yule Muhindi sio mwanachama mpira, si hatuna wanachama kama wale.
Yule mwindi wa Simba.
Sio mwanachama mpira pesa na sijui kama ana kadi. Ila kuna siku alikuja akaja kunisalimia, akakuta waandishi.
Lakini mbona mkujaga tunamkutaga
Si anakujaga kwa sababu hili ni tawi la klabu ya Simba linapokea watu wote. Yule sio mwanachama hapa. Hili tawi lina mawaziri, hili tawi lina wabunge, hili tawi lina viongozi tofauti, hili tawi lina watu wenye heshima zao, hili sio tawi la kiuni. Ndio maana tunashikilia hii. Hatuongei kwa sababu Shabani nimesema. Mimi nazungumza vitu kutoka humu. Wakitaka elimu waje. Hata kama katiba hii ina mapungufu, na katiba yetu inayotuongoza.
sasa
Bila katiba Simba tusingefika hapa tulipo. Huo ndio ukweli. Sasa kama hii katiba ina mapungufu, twende kwenye hoja katika mkutano mkuu. Jana wamemaliza kikao, tunasikiliza viongozi wetu wanasema nini. Lakini kwa kikao cha jana na uhakika kabisa wametengeneza mikakati ya kwenda kwenye ligi ya mwaka unaofuata na tukiwa bora zaidi hapa tulipoishia.
wanasema sasa hayo maneno ya kuambiwa kwamba tunajipanga tutakuwa na msimu mzuri ujao, hata mwaka jana na mwaka juzi waliambiwa hivyo hivyo na msemaji wenu Ahmed Ally kwamba tunajipanga, kikao hiki ni kizuri, msimu ujao utakuwa bora, lakini matokeo yake inatokea pale pale mnaferi. Kwa hivyo wanachokitaka ni kitu gani? Kikao cha dharura, mkutano wa dharura, wamuondoe Mangungu, wanahitaji mwenyekiti mwingine na maboresho ya katiba, kwa sababu kuna sei mbili, aseme Mo Dewji kwa upande wa mwekezaji, kwa upande wa wanachama tena aje Mangungu. Ndio maana vitu vyenu vingi vinafeli.
Mimi nikwambie kitu. Simba ni taasisi, haiongozwi kiuni.
Kama umekunywa kahawa, sikilizia uchungu wa kahawa uliokunywa. Usizungumzie Simba ukiwa ushakula ugali wako na kahawa. Zungumzia Simba kwenye hii. Mimi nasema hii kwa sababu yani humu ndio kunapoongoza Simba.
Sasa
Kama wewe umpendi, sikiza nikwambie, wewe kama umpendi, tulia pembeni. Sawa sio bwana? Wewe si umpendi, tulia pembeni.
Shabani, na wenyewe si wana haki kama wanachama wa Simba?
Wapiga kelele wa Simba wenye haki wanaenda kwenye mkutano wa klabu ya Simba. Hao wapiga kelele wa Simba na wachumia tumbo wa simu za nje. Sikasema napigiwa simu kutoka nje wanatumiwa laki laki mpaka sasa hivi mdogo wangu anang'ana, anajua kupendeza. Alikuwa anavaa sports pesa imepauka hiyo. Hii leo na yeye anajifanya anang'aa. Mwambie akasugue mdomo ukae vizuri. Hii ndio Simba Sports Club.
Sasa hapo
Simba izungumziwe na wahuni. Sikiliza nikwambie kitu. Simba izungumziwe na wahuni. Wakati wa kuzungumziwa na wahuni ulishapitwa na wakati. Simba tunaenda kiutaratibu uliokuwa sahihi. Sawa? Ndio maana jana Mohamed Dewji Mo ambao wao wanajificha nyuma yao wanamtetea. Leo hii kamuita nani?
Kamuita Murtaza
Ambao hao wafanye nini?
Chaki
Lakini Mo kafanyaje?
amemuita.
Na jana kwa taarifa yao wamekumbatiana na wamemaliza.
Kwa hiyo wanasema kwamba Mo anasema wanazipiga pesa zao, ni kelele za
Wanasema wao kwa sababu washakunywa kahawa, kahawa chungu. Wewe watu wanafanya interview na nyinyi kila siku kwenye vijiwe vya kahawa, wanafikiri masiara ni. Ndio maana nimekuuliza mimi. Mimi unaniona nimefanyia wapi?
ni tawi la Simba.
Hii sehemu rasmi ambayo inazungumzia mambo ya Simba, ndio maana nimeshika hii. Mtu hawezi kuongea kwenye kijiwe cha kahawa akawa na hii bro. Hii ndio inaongoza Simba.
Lakini na Shabani, tujiulize sasa, mimi mwenyewe hili swali nilikuwa najiuliza mara nyingi. Naona nikikuwasilishia utanisaidia.
Yeah.
Naona baada ya sekeseke kuanza kutokea ni baada ya nyewe kufungwa na Young Africans. Lakini katika wanachama wengi ambao wanapiga hizo kelele, wachache sana ukiwemo wewe, GB64, Kisugu, nadhani mlikuwa kama wanne hivi ndio ambao muda wote mkiongea na vyombo vya habari mko upande wa timu yenu, mnaitetea timu yenu. Lakini wengine wote nikiona wao wako bize na kuhitaji reform kwa maana ya katiba mpya. Wewe unafikiri hili ni kwa nini linatokea?
Mwingine nani?
Mwingine nimemsahau mmoja ambaye
Mwingine Simba, mwingine anazungumzia ni Simba ambaye ndo afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Na ndo kazungumzia na aliandika waraka mrefu sana. Na nao wengine waache waseme, wanasema kama mimi tu. Lakini mimi nasema wakati nikiwa natembea na hii kitu. Umeelewa? Sasa hao wengine sikiza nikwambie. Simba sio kijiwe cha wahuni. Simba ni taasisi iliyokuwa rasmi na inalipa kodi. Si umeelewa eh? Simba haiwezi kuzungumziwa na forena kama Mnandi yule anatoka Mozambiki. Kwana Mnandi Mozambiki kwa lugha ya kusini, Mnandi maana yake mti. Hamna Mtanzania anaitwa mti.
Kwa hiyo Mnandi na wenzio wanaposema kwamba Shabani mpira pesa wanapewa pesa na Mangungu, ni kweli ili muitetee klabu kwa kipindi hiki ambacho klabu ina labda wanaona kama imetetereka hivi.
Akapewe na yeye hiyo hela. Kama anataka hela na yeye akapewe. Yule mnafiki anasema sio ana mafuta anatia kwenye mashimo, yule ana mafuta gani? Yeye mwenyewe hajiwezi maisha yake, atamcontrol mtu. Mimi nikwambieni labda kitu hamuelewi. Mimi hapa siongozi wauni, mimi hapa naongoza watu wanaojielewa. Sikasema kawaambia wanachama waje kunitoa. Sio wanachama, na yeye atafute kundi lake aje anitoe. Mimi ni mtu najielewa. Sio wanachama wa tawi peke yake, akachukue na watu wengine waje waning'oe. Mimi nanyoka hivi. Ndio maana wakati tunapambana kuingiza mfumo wa mabadiliko ambao sasa hivi mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji kila mtu anamshobokea. Sisi tawi letu liligawanyika kwa sababu ya mfumo wa mabadiliko. Tulitaka kutoka kwenye giza tuingie kwenye sehemu iliyokuwa sahihi.
Wengine wakaondoka.
Wengine walitoka na hao wengine walopewa 200 200 walitoka, lakini sisi tuliganda hapo. Tukasema sisi mabadiliko lazima, tunaunga mkono Mohamed Dewji Mo. Tukaandika bango hapa mbele, mabadiliko lazima. Nitafutie tawi lolote ambao liliandika mabadiliko lazima. Sisi hatukutanua miguu. Sisi tulisimama kwenye mstari mmoja tukamwambia Mohamed Dewji, sisi tunaenda kuondoka na wewe. Ndio maana jina letu linaitwa Mpira Pesa. Leo tuna support kila anachokifanya Mohamed Dewji. Leo naona Mo Kola anasupport Mohamed Dewji. Tawi letu toka lilivyoanzishwa lilienda likawa katikati ya nani, lakini tawi ambalo limesimama na lina watu wanaojielewa. Ndio maana unakuta tunaenda kwenye mstari. Timu hata ikiwa inapoteza matokeo, watu wa Mpira Pesa tunaenda uwanjani. Mwenye ngoma anacheza, mwenye kusupport anasupport. Juzi tumeenda Tabora, mechi yetu dhidi ya Ken Gold. Kuna watu wametuona sio watazimu tu tumesupport. Lini umemwona huyo mtu wa kuchubuka midomo kama alipostiki kaenda hata Dodoma? Mpaka alipiwe na hela kwa watu kutoka nje wanayewatumia. Na mimi niwaambie, Nyie mliokuwa nje uiongeleeni Simba vizuri. Simba ndani kuna vitu vingi vinahitajika msaada wenu. Msiwatume hawa watu ambao wana njaa zao, mnawatumia vishilingi 50,000 wanalopoka lopoka kama wanajambia midomoni. Waizungumzie Simba kwenye mstari ulionyooka. Sawa, unazungumza zungumza kama mtu mwendawazimu. Simba ni taasisi. Haya, wamezungumza waliokuwa wanashawishi ili aondoke, jana kaitwa na tajiri na wamekumbatiana na wamepeana mikono na wametengeneza mikakati ya kwenda ligi msimu ujao. Haya, wewe uliopaka lipstiki mdomo wako mwekundu unategemea nini? Hii ndo Simba na hii ndo taasisi ambayo inajielewa katika nchi hii.
Na wanasema kama wakiendelea kuwakumbatia wa viongozi katika msimu ujao, kitakachotokea ndio hiki hiki ambacho tumekiona msimu huu.
Wale wepesi hawana lolote. Kuna wana Simba walisema ligi hii nyuma mwiko atabeba ubingwa zikiwa bado mechi 7. Mwisho wa siku wamebeba wakiwa bado mechi hiyo ya mwisho. Lakini kuna wengine walisema timu hii katika mashindano ya kimataifa hatutoboi tu, tumefika hatua gani? Hawa wanafiki. Au sio Simba. Wenye Simba yao wamepambana na timu yao mpaka jasho la mwisho. Uongo? Kwa hiyo wale waliozungumza kwa maslahi yao Simba itafanya vibaya leo bro, mtoto wako hata kama akiwa ana akili huwezi kumtangaza nje, utamrekebisha ili awe sawa. Uongo? Ukimtangaza nje na maana na wewe baba huna nini? Akili. Kwa hiyo wale wanaoiponda Simba kwamba hata mwakani haitofanya vizuri, wao hawana akili na wanafiki.
Wengine wanafikia wanasema kwamba wamemisi ule uongozi wa Barbara Gonzalez.
Hayo maneno yao ya kinafiki. Kuna kipindi walisema Salim Try Again muene afai aondoke. Akiwa Mohamed Dewji Simba tutabeba makombe. Sio hawa hawa. Leo kaka yangu Salim Try Again mwenyekiti wa bodi, Simba tumebeba makombe. Ndio maana nakwambia hizi timu kuna watu wakishakunywa kahawa na bange tu wanachanganyikiwa. Simba izungumzie katika utaratibu uliokuwa sahihi, Simba itaenda sawa. Simba tumekosa ubingwa miaka 4, nafsi zetu zinatuuma. Hamna asiyoumia. Tena wanaumia zaidi wale ambao wanatoa pesa zao na kujitoa. Sawa, eh? Kuna watu kila mechi wanatoa zaidi ya milioni 10. Na wanaenda kila timu Simba ilipo. Kaka yangu Swedi Mkwabi mwamba kweli kweli. Kila sehemu kwenye nchi hii na Tanzania anaenda. Ushamsikia analopoka? Kwenye kikao cha tajiri jana hakuwepo. Hiyo ndio Simba Sports Club. Kwa hiyo watu waache kupaka lipstiki za midomo mpaka midomo inababuka. Lipstiki mbovu mpaka midomo inababuka.